Yanga watoa tamko sakata la Feisal Salum, ambapo kupitia ukurasa wao wa Instagram wameandika taarifa kwa umma. Klabu ya Yanga inapenda kuutaarifu umma kuwa imepokea maamuzi ya marejeo ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kuhusu swala la mchezaji wetu Feisal Salum Abdallah. Baada ya kupokea maamuzi hayo, klabu ya Yanga imemwandikia barua Feisal Salum kumtaka ripoti kambini haraka iwezekanavyo na kuendelea kuitumikia mkataba wake kama mchezaji halali wa Yanga mpaka tarehe 30 Mei 2024 kama ilivyoamuliwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Aidha, klabu ya Yanga iko tayari kumpokea Feisal Salum na kumjumuisha kwenye kikosi, na kwa kuzingatia sera na utaratibu wa klabu ya Yanga katika kumwongezea mkataba wa wachezaji wake wanaofanya vizuri, uongozi wa Yanga uko tayari kuendelea na mazungumzo na Feisal Salum Abdallah na wawakilishi wake juu ya kuboresha mkataba wake kama wataridhia. Mwisho, klabu ya Yanga inapenda kuutaarifu umma kwamba iko tayari kumruhusu Feisal Salum Abdallah kuondoka klabuni kwa kuzingatia matakwa ya mkataba na utaratibu wa sheria za uhamisho wa wachezaji zinazotambulika na TFF pamoja na FIFA. Ikiwa pia kuna klabu yoyote inahitaji huduma ya mchezaji huyu, klabu ya Yanga iko tayari kufanya mazungumzo kwa wakati wowote. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2023. Na hiyo ilikuwa ni taarifa ya Feisal Salum Feitoto iliyoandikwa na klabu ya Yanga, ambayo muda mchache kuanzia sasa, muda mchache uliopita klabu ya Yanga iliweza kutoa taarifa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo kama ambavyo imekuwa mara zote taarifa zozote ambazo zinatolewa na klabu ya Yanga basi huandikwa na kuweza kuchapishwa kwenye Instagram app yao au kwenye website maalum za klabu ya Yanga. Ikumbukwe leo Feisal Salum aliweza kufika TFF pamoja na mwanasheria mpya kwa ajili ya marejeo ya kesi yake dhidi ya Yanga.